Kitu kimoja kutokana na kipindi kile Babiloni, nipiga interview nyingi sana kuhusu ngoma yangu na Babiloni. Sema sasa ikaja kutokea kitu kimoja. Baada ya mkuu wa mkoa, baada ya kumweka katika ratiba zile za watu wake ambao walikuwa wanahitaji wakaripoti. Kwa na mimi nikaona nitachelewa program zangu ambazo nilizokuwa nimezipanga. Inabidi nitangulize mzigo wa fasta kwa sababu kwa kila mwaka waga natoaga ngoma mbili. Nikaona inabidi nimfanyie mpango nitangulize ngoma mpya. Nikaitanguliza ngoma hii ili mradi watu wasinione Manfongo upo kimya. Nikaileta hii hapa safi tu na programu yake ishamalizika nini kila kitu. Kwa hiyo ile ngoma ipo na ile ngoma bado ipo, itabaki kuwa ngoma yetu na itakuja siku sio nyingi. Sema sio kwa sasa hivi kwa sababu ishapangiliwa na katika ratiba ipo na lazima itakuja tu.
Okay, bwana we, pengine vitu ambavyo vimekwamisha ni utaratibu wa mkuu wa mkoa huu.
Mkuu wa mkoa kipindi kile alivyosema amemwita ndugu yangu Mr Blue akaripoti, na Blue hadi anaondoka anaenda Maskati alinipigia simu akaniambia, mdogo wangu, ile ngoma mimi najua kwamba na kipolo na wewe. Sema sasa mwisho wa siku kuna hii kazi imetokea na moyo unajua bwana familia inabidi kidogo wewe inakula. Kwa ngoja kwa niende nikapambane, nitarudi mdogo wangu tuje tufanye mambo vizuri. Mimi nikaona basi sawa ndugu yangu, nenda kapambane. Mwisho wa siku anaenda kule huku naye Makonda anamtaja, anasema katika ratiba yake watu wa kuripoti waje. Kwa hiyo nikaona da kamkubwa ishamtokea kama hivi, ngoja basi kwanza nimwache afuatilie na mambo yake na Makonda, alafu baadaye atapokaa vizuri kichwa chake kitapotulia ndo tutatoa vizuri mzigo, kwa sababu hatuwezi tukapeleka tu mradi bora iende, kwa sababu Watanzania wanataka kitu kizuri.
Safi tu, akijaribika kitu eh.
Safi tu.
Safi tu baba.
Ya, safi tu.
Oh yes, lakini pia tuliendelea kuongea na Manfongo kwenye E News EastAfricaTV na aliendelea kufungua kuhusu ishu nzima ya yeye pamoja na manager yake ambaye anakwenda kwa jina la G Maker. Amesema kwamba sasa hivi G Maker hafanyi naye tena kazi kama manager yake, sasa hivi yeye anafanya kazi zake mwenyewe akiwa na yule manager wake wa zamani ambaye anakwenda kwa jina la Wiso. Lakini pia tulienda kumuuliza vipi kuhusu zile tetesi la yeye lile gari lake kuuzwa, imekuwaje kuwaje mpaka gari hilo likauzwa na nani ambaye alikuwa mmiliki halali wa gari hilo. So leo msikilize Manfongo, hainaga ushemeji, tunakulaga tu. Manfongo kwenye E News.
Jimeka tumemwacha kwa sababu Jimeka ana mambo yake na mimi nina mambo yangu. Kwa hiyo akasema bwana aliyopata kapata, alokosa kakosa. Kwa hiyo mimi nimeona sio mbaya, mimi ndo mwenye mziki wangu na mimi ndo Watanzania wanamtambua Manfongo anaimba Kisingeli. Kwa hiyo inabidi mimi mziki wangu nizidi kupeleka mbali zaidi. Kwa hiyo sio kwamba kuachana na Jimeka Manfongo nitashindwa kwenda international. Ninaweza kwenda international na mambo yakawa vizuri, kwa sababu hata ukiangalia kazi zangu Meka mimi kwangu hajawekeza. Meka alikopo ni mtu ambaye tulikopo tunaishi kama mtu na kaka yake. Umeona? Meka kwangu hajawekeza, ni vitu vidogo kwa sababu Hainaga Ushemeji imeenda kwa media za Bongo kwanza, la kwanza ilikopo zimepitisha ule mziki na wamependa. Na akasema mziki unakubalika, kwa nini tusiupe support mziki kwa mziki mkubwa? Kwa hiyo katika Hainaga Ushemeji katika production yake haijatumia hata hela. Sema Hainaga Ushemeji imelipa hela nyingi sana. La kwanza ni watoe hofu wadau wangu, sababu katika mziki hatujayumba, katika mziki tupo vile vile. Goma jipya nimeliachia linaitwa Safi tu. Umeona bwana, na hata kama kugombana na management, sio kwamba management ndio ilikuwa inanitengeneza mimi. Management ilikuwa inanitengeneza kwa kupitia hela zangu mimi, la kwanza, kwa sababu mimi ninapopiga show ndio inachukuliwa hela show inanitengeneza mimi. Kwa mwisho wa siku sasa mimi nimekuja kubumburuka, nikaona hasa kama management inashindwa kuchukua hela kuwekeza kwangu, management inachukua kitu ambacho ninachokifanya mimi ndio inanitengeneza. Basi kama hivyo mimi mwenyewe naweza. Wasoiso umekalia nini? Au nimekalia kama vipi? Sikiliza mzee baba, kazi zinazokuja tunachukua tunajibrand wenyewe, kama ilikuwa na brandiwa kwa kutumia hela yangu, basi kama show zinazokuja nachukua najitengeneza, nitashindwa nini? Na kama tangia mara kwanza nilipotoka inanitengeneza hela yangu hadi katika hatua iliyofika. Kwa hiyo la kwanza wadau wangu ni watoe off, tupo katika hali nzuri, japokuwa imeuzwa Alteza na gari yangu inaitwa Volkswagen new model, mgongo wa chura, nipo vizuri.
Kiwanja tumesikia tu umeshanunua kiwanja baba.
Nipo vizuri, kiwanja kipo, nimekichukua Kimara Saranga kule kama milioni 6.5 hivi. Ya, maandikishano yapo nini, kila kitu kipo, na hadi sasa hivi kishaanza kusimama simama, kwa sababu tumeanza kuweka nguzo huku na huku, tuweke ukuta imradi watu wajue kwamba hapa ni kwa Manfongo.